Hapa ni kama roho ya nchi. Yaani hii ni moja, yani ni ndio uchumi wa nchi. Yaani mafuta ni eneo moja ambalo liko very sensitive. Na nadhani mmemsikia Mheshimiwa Waziri akiongelea sana swala la uadilifu kwenye kazi, na ameongea baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto. Nadhani ni moja ya eneo mpaka kufika hapa ni baada ya kuhangaika sana kuona kwamba wanafanya hivi wanafanya hivi, lakini kumekuwa na watu ambao wamekuwa sio waaminifu, ambao wameendelea kufanya tofauti na matarajio ya Watanzania. Dhamana wamepewa, lakini wamekuwa watu ambao si waadilifu. Ndio maana investment kubwa kama hizi zinafanyika kuhakikisha tu kwamba tunapunguza mambo yaliyokuwa yanafanyika, mambo ya hovyo. Sasa hatutegemei hayo yaendelee kwa kweli. Kwa wale ambao watapewa dhamana ya kusimamia hiki chombo, hatutegemei hayo yaendelee. Na kama kuna mtu kutempa na mifumo, kwa kweli huyu hatutakuwa na msamaha naye, na aelewe kwamba atakuwa anaihujumu serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan.